Ni mahafali ya 17 ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili MUHAS, ambapo wahitimu wa kada mbalimbali za udaktari wa magonjwa ya binadamu inafanyika hapa. Mgeni rasmi katika mahafali haya ni Rais mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Aman Abeid Karume, kumwakilisha Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na hapa anawahasa wahitimu kwenda kutumia taaluma walioipata kuisaidia jamii.
Muondoke hapa mkijua kwamba mna jukumu kubwa la kwenda kusaidia jamii ya Watanzania, lakini isitoshe pia kujiendeleza na nyie wenyewe pia katika elimu na taaluma.
Kisha kaimu makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Apolinary Kamuhabwa akaweka wazi mikakati ya chuo kuendelea kujiimarisha katika taaluma.
Chuo kiko katika maandalizi ya awali ya kuanzisha kwa awamu ya pili ya ujenzi wa hospitali ya kufundishia katika kampasi ya Mloganzila ili kituo cha umahiri cha magonjwa ya moyo na mishipa ya damu kiweze kufanya kazi kama ilivyokusudiwa.
TBC imezungumza na baadhi ya wahitimu wa kada mbalimbali wakiwemo wahandisi wa vifaa tiba ambao wanazalishwa katika chuo hiki kwa mara ya kwanza.
Katika afya ya jamii tuna changamoto nyingi sana. Kwa kuhitimu elimu hii ya sayansi ya afya ya jamii, nitajikita sana katika kutafiti na kusaidia tafiti ambazo zinaendelea.
Serikali inafanya kazi kutusomesha sisi wataalamu, lakini na sisi pia tuko tayari kusaidia kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma stahiki na kwa haki na kama inavyotakiwa ili kuendeleza uchumi na ustawi wa jamii kwa ujumla.
Naamini tunaenda kuwa wakombozi wa vifaa ambavyo vinasambazwa katika vituo vya afya mbalimbali pamoja na mahospitali, na ukizingatia serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inaweka gharama nyingi na bajeti kubwa katika kununua na kusambaza vifaa hivyo.
Kati ya wahitimu wa kwanza katika degree hii ya Biomedical Engineering ambao ni kozi mpya kabisa katika nchi yetu, na itaenda kuchangia mchango mkubwa sana katika uboreshaji wa huduma za afya, hasa katika ubunifu wa teknolojia za afya na za vifaa tiba.
Viongozi kutoka sekta binafsi na umma wakiwemo wazazi na walezi wa wahitimu wamehudhuria mahafali hayo. Emmanuel Samuel, TBC, Dar es Salaam.